Serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini pamoja na TANESCO leo Mei 26, 2021 imeingia makubaliano ya mkopo wa dola milioni 140 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kufua umeme wa megawati 49.5 kupitia maporomoko ya maji ya mto Malagarasi mkoani Kigoma.
Tumesaini mikataba miwili ambayo ina jumla ya dola za Kimarekani milioni 140, lakini kati ya hizo dola za Marekani milioni 120 zimetoka kwa wadau wetu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na dola za Marekani milioni 20 zimetoka kwa mfuko unaoitwa African Growing Together Fund ambao unatokana na wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa China, lakini unasimamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa katika utekelezaji wa mradi huo, thamani ya jumla ya mradi ni dola za Kimarekani milioni 144.1. Kwa utaona wadau wamechangia dola milioni 140 na sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutachangia dola milioni 4.14. Lakini mradi huu ambao utatekelezwa wa kuzalisha umeme katika mto wa Malagarasi, nasema ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya taifa ya nishati ya mwaka 2015 pamoja na vipaumbele vya maendeleo ya serikali kama vilivyobainishwa kwenye dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025. Kwa katika kusaini mikataba hii miwili ambayo nimeongelea, fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika imeongezeka sasa kutoka takriban milioni 325.19, hizi ni dola za Marekani, na kuongezeka kufikia sasa dola za Marekani milioni 465.19, ambayo mikopo jumla ambayo tumepata mikopo nafuu itakuwa na takriban shilingi trilioni 1.07, ambapo vile vile Benki ya Maendeleo ya Afrika imeonesha nia ya dhati ya kuendelea kufadhili mradi mwingine wa kufua umeme wa Kakono utakaokuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 87, ambao maandalizi yake yanaendelea vizuri. Kwa hiyo ninafurahi kutambua umuhimu wa benki hii kwa namna tunavyoendelea kushirikiana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na mradi huu kwa ufupi utachukua, utekelezaji wake utakuwa ni wa miaka 5 na utajumuisha ujenzi wa kituo cha umeme wa maji ambacho kitakuwa kinazalisha huo umeme, lakini pia kazi mahususi zitakazotekelezwa, patakuwepo ujenzi wa bwawa lenyewe, kuna ujenzi wa barabara za kuingilia eneo la mradi, kuna ujenzi wa madaraja na kambi ya kudumu pamoja na ofisi na nyumba za wafanyakazi. Itahusisha pia ujenzi wa shule za msingi, lakini pia patakuwepo kazi ile ya utengeneza uwekaji au ufungaji wa ule mtambo wenyewe wa kuzalisha umeme, ambayo pia itahusisha usambazaji wa umeme na patakuwepo shughuli za upandaji miti. Na kwa ujumla nasema patakuwepo ujenzi wa kituo cha uzalishaji wa umeme, na mradi huu utahusisha pia njia ya usafirishaji wa umeme na upanuzi wa mtandao wa usambazaji wa umeme vijijini, na patakuwepo swala la kuongeza upatikanaji wa umeme ambayo utahusisha kuongeza mtandao ule katika maeneo ya makazi, na kwa ujumla utaunganisha takriban wateja 4250 katika wilaya za Kigoma, Kibondo na Kasulu, zikiwemo pia kaya 1000 zenye kipato cha chini, na pia utafunga umeme kwenye zahanati 4 na shule za msingi 6.
Utaona maeneo yatakayoguswa ni maeneo ya kimkakati ambayo kwa kufanya hivyo mradi huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa uchumi wa nchi yetu na utaweza kuibua fursa za uwekezaji katika masuala ya kilimo na hata viwanda vidogo vidogo. Lakini kwa sababu utaunganishwa kwenye gridi ya taifa, nafahamu kuna mradi unaoendelea ule wa kutoka Rusumo mpaka Nyakanazi, lakini pia walifadhili mradi mwingine unaoendelea kutoka Nyakanazi napita Kibondo, Kasulu naenda mpaka Kigoma ambao wanaendelea kuufadhili. Kwa hiyo kwa kuunganisha maeneo hayo mpaka pale Kidahwe ambapo patakuwepo substation kubwa ya almost itakuwa na ule umeme ni wa nguvu ya juu wa kilovolts 400. Kwa hiyo ukanda wote ule utakuwa sasa na umeme wa uhakika na watakuwa wameunganisha nchi nzima kwa upande wote ule wa magharibi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kusaini mikataba hii miwili ya dola milioni 144, sorry, 140, lakini pia na serikali tutatoa hiyo dola milioni 4.1 ambapo kwa ujumla wake tutatekeleza mradi huo.